Nimeita ili tutoe ufafanuzi kuhusu tuhuma ambazo mkaguzi na mdhibiti wa hesabu za serikali mstaafu Profesa Musa Assad alizitoa wakati akiwasilisha, baada ya kuwasilisha mada katika Chuo Kikuu cha Uislamu kule Morogoro, wakati akiwa anajibu maswali ya waandishi wa habari tarehe 10 Aprili mwaka huu. Moja ya tuhuma ambazo alizitoa siku ile ni kwamba 60% ya watumishi au viongozi wa umma hawana sifa au hawana uwezo wa kufanya kazi hizo au hawafai, kwa maneno yake. 40% iliyobaki wanao uwezo kidogo au ni wazuri kidogo. Na akasema kwamba hiyo 60% ya watumishi wa umma au viongozi wa umma ambao hawafai tuwapige chini, tulete watu wengine ambao wanaweza kufanya kazi. Na alitumia maneno ya Kiingereza kwamba tunachotakiwa kufanya sio kureboot, ni kurefurbish, kuleta vitu vipya katika utumishi wa umma. Sasa Ofisi ya Rais, Management ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora, kama msimamizi wa masuala ya utumishi wa umma na utawala bora, tumeona tutoe ufafanuzi juu ya jambo hili. Kwanza naomba tuelewe kwamba utumishi wa umma unajengwa na kuongozwa na misingi ya katiba, sheria, kanuni, taratibu na miongozo mbalimbali. Na nyaraka hizi ndizo zinazoelezea sifa, vigezo vya watu kuajiriwa na kupandishwa vyeo hadi kufikia ngazi za uongozi. Watumishi wa umma wanazifahamu hizi taratibu, wanazifahamu hizi sifa, kwamba mtumishi anayepaswa kuwa kiongozi au anayeteuliwa kuwa kiongozi ni lazima awe amefikia ngazi ya uandamizi katika kada yake. Na huo ndio utaratibu uliopo. Na nyaraka hizi pamoja na mambo mengine zinasaidia kujenga usawa katika ajira, katika uongozi. Inasaidia pia kujenga utu wa Mtanzania, kujenga heshima ya Watanzania, najenga pia hadhi ya viongozi, miiko mbalimbali, maadili, lakini pia inasaidia kujenga utamaduni wa utumishi wa umma na Watanzania kwa ujumla. Kwa hivyo viongozi au watumishi wa umma pamoja na viongozi wao huajiriwa na kuteuliwa kwa kufuata misingi hiyo. Na ndiyo maana hata tulipofanya zoezi la watumishi wenye vyeti feki wote, 2.8% ya watumishi wa umma ndio waligundulika kuwa na vyeti feki, yani hawana sifa husika. 2.8% tu ndio waligundulika hawana sifa. Lakini watumishi wa umma wengine walikuwa na sifa stahiki na waliweza kushika hizo nyadhifa zao kulingana na vigezo mbalimbali. Lakini mimi nafikiri Profesa Assad namheshimu kwa sababu ni msomi pia, lakini katika kuelezea hoja hii aliongozwa zaidi na hisia kuliko uwezo wa kiakili na kitaaluma ambao anao. Sisi katika taaluma tunaamini kabisa kwamba hakuna utafiti, hakuna uwezo wa kuzungumza. No research, no right to speak. Na naamini kabisa Profesa Assad au mkaguzi na mdhibiti wa hesabu za serikali mstaafu hakuzingatia vigezo hivi.
Anasema hivi kwa maana kubwa mbili. Moja, yeye kigezo alichotumia kuonyesha kama viongozi au watumishi wa umma wanafaa au hawafai ni uoga, kwamba watumishi au viongozi wengi wa umma kadiri yake amedai wamekuwa waoga kuweza kusimamia misingi ambayo wanaiamini. Sasa katika utumishi wa umma, swala la kutoa ushauri katika ngazi mbalimbali hutolewa kwa namna mbalimbali. Kwanza, ushauri unaweza ukawa wazi, unaweza ukawa ushauri wa siri, unaweza ukawa ushauri wa siri sana, na unaweza ukawa ushauri wa siri kuu. Na hizi level za ushauri zinaendana na ngazi za mamlaka katika nchi na sensitivity ya issue ambayo inasemwa. Sasa naamini kabisa ushauri kwa viongozi ambao unatolewa kwenye hizi ngazi za siri asingeweza kuona na asingeweza kusema kwamba definitely viongozi au watumishi wa umma hawatoi ushauri au hawasimamii ushauri, kwa sababu shauri hizi zinatolewa katika level ya siri ambayo yeye hawezi kuziona. Ndio maana anasema conclusion zake hizi zimejengwa katika misingi ya hisia kuliko uwezo wa kitaaluma au kiakili. Sababu ya pili ambayo inanifanya niseme kwamba hauko based kwenye utafiti ni kwamba watumishi wetu na viongozi mbalimbali katika nchi yetu wamekuwa wakiperform vizuri. Ndio maana nchi yetu imepata maendeleo makubwa na tumefikia hapa tulipofikia katika uchumi wa kati. Mambo mengi yanaonekana kwenda, miundombinu, elimu, afya, mambo mengi yamefanyika kwa sababu viongozi wetu waliopo wanao uwezo mkubwa wa kusimamia na kuongoza watu kufikia au kwenda kwenye maendeleo hayo makubwa. Lakini pia tumekuwa na viongozi kutoka utumishi wa umma ambao wamecompete au wameshindana kwa nafasi mbalimbali nje ya nchi na wameweza kupata hizo nafasi na kufanya kazi vizuri sana tu, akiwemo wako wengi pamoja na katibu mkuu wa SADC na kwenye taasisi za kimataifa tunao Watanzania wengi tu wanafanya kazi kutoka kwenye utumishi wa umma na wanafanya kazi vizuri na wana compete vizuri, performance yao ni nzuri. Ndio maana nasisitiza kwamba argument ama hoja alizozitoa hazijajengwa kwenye misingi ya facts au uhalisia, zimeongozwa zaidi na emotion. Lakini nikirudi kwenye issue ya pili, sasa nimpime Profesa Assad kwa maneno ambayo yeye amesema na vigezo ambavyo yeye amevitoa. Amesema kigezo alichotumia kama nilivyosema kwamba viongozi wengi ni waoga na wanashindwa kusimamia misingi ambayo wanaiamini katika kutoa ushauri. Yeye pia akiwa anajibu swali moja pale alisema kwamba yeye akiwa kama mkaguzi na mdhibiti wa hesabu za serikali aliwahi kuomba taarifa feasibility studies za mradi wa Mwalimu Nyerere, mradi wa ATCL na hii reli ya mwendokasi, lakini akajibiwa kwamba mwaka haujaisha, mwaka wa utekelezaji haujaisha, kwa hivyo hizo taarifa hawezi kuzipata. Lakini yeye alikuwa anaamini kwamba hizo taarifa ni muhimu kwa kazi yake. Lakini baada ya kujibiwa hivyo alinywea, hakuchukua hatua nyingine hata ya kuelezea tu, jamani, nataka hizi taarifa kwa ajili ya ufafanuzi wa mambo fulani fulani, kwa ajili ya kufanyia analysis. Alinywea, aliogopa. Aliogopa, na yeye aliogopa pamoja kwamba katiba Inamlinda. Yaani aliogopa kwamba katiba inamlinda kwamba akifanya kitu chochote katika wakati huo hakuna mamlaka yoyote inayoweza kumuondoa kutoka kwenye kazi yake. Lakini baada ya kujibiwa vile alikaa kimya, hakuchukua hatua ya kufuatilia hiyo issue au kuidai zaidi au hata kudai mimi najiuzuru kama mnipi hiyo taarifa. Si unasimamia misingi, uogopi. Na yeye hapo analindwa na katiba. Katiba inamlinda kwamba akifanya uamuzi wowote ule wakati yuko pale hakuna mtu anamchukulia hatua. Kwa hivyo ukitumia kigezo kile kile ambacho yeye anakiweka kwamba kiongozi ambaye ana uwezo mdogo ni yule ambaye anashindwa kusimamia hoja ambazo anazipigania, yeye mwenyewe anaanguka kwenye mtego huo huo kwamba kwa kufanya hivi maana hata yeye ni kiongozi ambaye alikuwa kiongozi ambaye uwezo wake ni mdogo, kwa sababu alishindwa kusimamia misingi ambayo yeye anachukua kama ni kigezo cha kusimamia shughuli. Lakini jambo la jingine ambalo ningependa kusisitiza ni kwamba amesema 60% ya watumishi wa umma wakati ule walikuwa hawana uwezo, hawafai. 40% wana uwezo kidogo. Sasa yeye alikuwa katika asilimia gani katika hiyo? Yeye hasa alikuwa katika asilimia gani? 40% au 60%? Au yeye alikuwa 1%, yani the best, kiasi kwamba ukiweka pale unapata 0.00000 ambayo ni haina impact. Kwa hivyo akaamua kujiweka kwenye 40%. Kwa hivyo nashindwa kuelewa kama yeye alijiona the best of the best na wale wengine wote 40% ile ndo wana uwezo kidogo na 60% hawana uwezo kabisa, tuwaondoe. Alafu kuwapiga chini watu watumishi wa umma 60% au viongozi 60% wapige chini, utawapeleka wapi? Hata solution yenyewe ni ya kihisia zaidi kuliko inayoweza kutekeleza. Haiwezi kutekelezeka. Haiwezi kutekelezeka kwa misingi hiyo. Kwamba wewe sasa hivi uondoe watumishi wa umma 60% kwa sababu hawana uwezo, au uondoe viongozi wa umma 60% wasio na uwezo, hawezi kutekelezeka. Kwa hiyo mimi nafikiri na naomba Watanzania wapuuze haya maneno ya Profesa Assad au mkaguzi na mdhibiti wa hesabu za serikali mstaafu, hayana msingi wowote kwa sababu hayaja simama kwenye hali halisi, yamesimama zaidi kwenye hisia ana emotions kuliko uwezo wa kiakili na kitaaluma. Na ningependa kumkumbusha Profesa Assad pia kwamba kama mtumishi wa umma mstaafu, mambo anayosema yanalindwa na kuongozwa na sheria. Ni muhimu akazingatia viapo alivyoapa, lakini pia kanuni ya utumishi wa umma ya 65(1) ya sheria ya utumishi wa umma sura ya 298, swala la kutoa taarifa kinyume cha sheria ni kinyume cha sheria hata kama mtumishi akiwa amestaafu. Haruhusiwi kutoa taarifa ambazo alijua wakati akiwa anatekeleza majukumu yake, na hasa zinapokuwa taarifa ambazo hazijawa sio halisi, hazina uhalisia. Kwa hivyo ningependa pia kumkumbusha Profesa Assad kuzingatia sheria au katiba, sheria na kanuni katika utumishi wa umma. Baada ya kusema hayo, lakini moja nitaka kulisahau, katika taarifa hiyo pia alikuwa amesema kwamba mtu au kiongozi anayenunua ndege kwa kutumia cash ni mjinga sana. Na nukuu hiyo amesema mjinga sana. Sasa Profesa Assad ni profesa wa uhasibu, somo la uhasibu. Anajua kabisa masuala ya ununuzi yanavyoendeshwa. Manunuzi yanaweza kununuliwa kwa Aina mbalimbali. Unaweza kufanya manunuzi kwa cash, unaweza kufanya kwa kutumia mkopo, kwa kukopa cash na kutumia, unaweza kukopa kitu chenyewe. Kwa hivi mtu yeyote anayopingana na mtazamo wake anaonekana kwamba ni mjinga sana. Hapa tuna emotion zaidi zinatumika kuliko uhalisia, na kwamba unapoiambia serikali au viongozi wa serikali wajinga sana kwa kununua ndege kwa kutumia cash, unawadhalilisha. Ingekuwa kutumia cash ni kinyume cha sheria ya manunuzi ya umma, yani kwenye manunuzi wa umma hakuna swala la kununua kwa cash, then ungesema amevunja sheria. Lakini mtu asiyekubaliana na wewe katika opinion yako unamwona kwamba ni mjinga sana, sio sahihi kitaaluma na hata kiutamaduni wetu kama Tanzania. Swala la kwanza ambalo tumelichukua ndo hili, kwa sababu yeye alielezea umma, najaribu kuelezea umma upate kuelewa kwamba hizi tuhuma alizozitoa sio sahihi. Ni tuhuma ambazo hazijafanyiwa utafiti au hazikufanyiwa utafiti au hazina takwimu ambazo zinaunga mkono hoja ambazo au tuhuma ambazo amezitoa. Kwa hiyo tunaelezea kwa umma ili umma uweze kuelewa kwamba maana watu wanachukulia hizo taarifa ni za ukweli. Kwa hiyo issue ya kwanza ni kueleza kwamba hizo taarifa sio ya ukweli, lakini baada ya hapo mambo mengine serikali itaendelea nayo kadri itakavyoona inafaa.